Yaani wewe kama ni Muislamu umeswali hapa, unamwamini Mungu na Mtume, basi mzazi wako mtangulize kuliko mkeo, mtangulize kuliko mtoto wako. Yaani upande wa baba yako na mama yako kuna janna yako, upande wa mke wako na watoto wako, hayo ni masuhulia yako. Haya masuhulia hayana nafasi. Ikiwa mama yako mzazi anashindwa kitenge na mke wako, wewe ni dhalimu wa nafsi yako. Hili ulitambue hili, yaani halina mjadala. Yaani ikiwa mkeo analala pazuri kuliko anapolala mama yako, hata uwe imamu umefeli, tena umefeli vibaya sana, na Mungu anakusubiri na utachemsha hapa katika dunia. Watu hawafanyi ihsani, watu hawafanyi kheri kwa wazazi wao. Angalia, kuna kijana mmoja mama yake alikuwa ni mjamzito, ule ujauzito ukatunga nje ya mfuko. Watu wakamwambia yule mama, si utoe hii mimba itakumaliza. Akasema a, bora huyu mtoto animalize, lakini siwezi kumtoa mwanangu. Yaani hawa wamama wanaotulea hawa, sisi matumboni, saa nyingine inakuwa ni sababu ya kufariki mama yako. Yaani ile mimba ile ni nusu ya umauti. Mwanamke kisheria, hasa mama. Unajua mtu mmoja alivyouliza, nani akirimiwe sana katika dunia? Anamuuliza Mtume, man haqqu nnasu bihusni sahabati? Mtume akasema mama, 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 baba. Mke yuko wapi hapa? Mtoto yuko wapi? Mama, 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 baba. Kwa sababu mama yako amepitia mashaka mengi sana mama yako. Wewe ujue ndio umeondosha ujana wa mama yako, umenyonya titi lake likateremka mpaka halina thamani mbele ya baba yako. Yaani wewe ndio umefanya vurugu hiyo. Mgongo wa mamako wewe ulifanya kama bembea. Hiyo mimba yako ilitaka kumuua mama yako. Yaani ukimwona mwanamke ujue mwanamke ndio kazaa dunia nzima. Mwanamke kazaa mume na kajizaa yeye mwenyewe. Yaani ukisikia kuna mtu kaenda operesheni kafanyiwa visu, ujue huyu ni mwanamke. Sasa mimba ikija nje ya mfuko ujue hii ni hatari kubwa. Mama akaambiwa toa bwana, yasema sitoi, mwache aniue. Hivi hivi mara mumewe kafa, akawa single mother, kaanza kumlea mtoto tumboni bila ya baba. Mama huyo analima vibarua, anahangaika. Siku anamzaa mtoto wake wa kiume, akamshukuru Mungu, akasema pengine huyu ni mtetezi wangu. Angalia kina mama, akawa anambeba yule mwanae kwa mapenzi, lakini mtoto alikuja na ila, akawa jicho moja halioni, ni chongo, ana ulemavu wa jicho. Mama huyu akamshukuru Allah, akasema anachokupa Mungu ni bora kuliko ulichoomba, huyu pengine ni kheri yangu. Akamlea mwanae kwa mapenzi makubwa. Mtoto alivyoanza kufika miaka miwili mitatu, akaanza kuandikishwa kwenda shule. Akifika kule madrasa, wenzio wanamzomea, wanamwambia una jicho la shetani. Unajua mambo ya watoto. Basi yule mtoto analia, anaona uchungu, anarudi mpaka kwa mama yake, ambia mimi uko chuoni siendi tena, wanaambia mimi nina jicho la shetani. Na ukitizama kweli ni mbovu wa macho. Mabwana, inauma haiumi? Wewe fikiri mzazi analipokeaje hili? Mzazi anakuja kuongea darasani ya walimu, waambie watoto wana tabia mbaya, wasimtukane mwenziwe. Watoto wanaonywa, kesho akigombana, toka na mjicho wako wa kishetani. Mtoto mdogo mama anampa nasaha, kuwa na subira mwanangu, mbona jicho lako zuri. Kisha mama anajificha pembeni, analia, anamuonea huruma mwanae. Mama baadaye akafanya tadhhiya, akasema sikubali. Akamchukua mwanaye akaenda naye mpaka hospitali, akaambia chonde chonde dokta, nisikilize, mimi nimekujia hapa na kuomba ung'oe jicho langu nifanyie operesheni, halafu ng'oa jicho la mtoto wangu, ili jicho bovu la mtoto wangu niwekee mimi mama, tumbo la uzazi linaniuma. Ili jicho lake bovu wewe zibaziba tu hapa, afu ili langu zuri mpe yeye mwanangu, afurahie maisha na wenziwe. Wafikiri Mtume alivyosema mama mama mama. Alo wewe, mama yako kijijini anakuomba pesa, nenda Tigo Pesa anakutumia sasa hivi. Akifika hapo unambloki mama yako, mhuni kweli kweli we. Lakini mwanamke unamtumia tu Tigo Pesa mpaka mzazi asema huyu hata akiniambia hatumi huyu, hatumi huyu.
Mama yako kachakaa anakuja kijijini kakubebea miogo, yuko Ubungo, njoo babangu nipokee. Yani mbele za watu huna hata smile, usubiri ufike nyumbani, unamkemea mzazi wako. Hii tabu yote yani mimi nilikutuma. Wewe tuna hela za taxi hapa, tunakula mahindi hapa Dar es Salaam, mnakula nini? Maskini anakupenda huyu bibi huyu. Na si ajabu una viti vyako vizuri ndani sofa, mamako ukamkuta amekaa kwa sababu katoka kijijini, wallahi ukaona anachafua, mama kaeni chini, mama bwana kaeni chini. Na si ajabu akipita pita na miguu yake iliyopasuka pale, ukamwambia mfanyakazi, mpiga deki bwana, mama hajui staarabu, safisha huku bwana, mama bwana. Yaani hivi ndio tunavyoishi na wazazi wetu hivi. Mama akang'olewa jicho, mtoto akawa na jicho zuri, akawa hachekwi. Baadaye mtoto anaingia baleghe, akawa katika watoto wenye akili, akiasi, akawa ana talent, akapelekwa shule za vipaji, akaperform vizuri, mara mpaka akaenda kimasomo Amerika. Kila mtu Mungu anamtizama kivyake. Mama kaomba dua hiyo elimu mpaka mtoto anapelekwa Amerika. Yaani huyu mama ni vibarua, single mother huyu, katoa chozi. Maanake wanawake wengi wanalia sana, wengine wamedhulumiwa mirathi, analia mtoto bila ya baba, katoa chozi huyu mama. Mtoto kaingia zake Amerika, akamaliza masomo. Unajua maisha ya Kiamerika ni ya kupinga amri za Allah. Mtoto akapata mke wa kizungu, akaoa, akapata watoto wa kizungu. Alipopata watoto na maisha mazuri, hofu ya Allah ikamtoka, akawa hamkumbuki tena mama yake, bali akambloki mama yake asimtafute. Mama yake yuko Tanzania anahangaika huku, kila akimpigia simu hapatikani, kila akimpigia. Mama akaanza kupita misikitini anaomba michango, aende pale airport, apande ndege aende Amerika. Hatafuti mali za mwanaye, ataka kujua tu ni mzima. Kuingia mpaka Amerika, anamtafuta dereva taxi, anampa posti kodi, namba ya mtaa, anapelekwa namba ya nyumba, anapelekwa mpaka anapoishi mwanaye. Kugonga mlango ule, wakatoka mashombe wa kizungu wa jukuu zake, kuwaona tu akajua hii ni damu yetu, alhamdulillah. Lakini watoto wale kumtizama mama jicho baya kweli kweli, na ile operesheni, wakalia wale watoto na wakamwita yule mama shetani, wakakimbia ndani. Yule bwana akatoka nje kwa haraka. Watoto hawa vipi, wanashtuka kitu gani? Kutoka nje anakutana na mama yake mzazi, kachoka, kanyauka, yuko hoi taabani, sura yake inaonesha njaa, kachoka, kazeeka, mama hana hata kheri usoni mwake. Yule kidume kamtizama mama yake juu mpaka chini, akaambia, mbwa mkubwa wewe, alokutuma uje huku Marekani nani? Nitakumaliza, unakuja kunitafuta mimi, unanijua mimi wewe? Unanifahamu mimi wewe mama wewe? Asema mimi sio mimi wewe, wenzangu wakikuona na ulivyozeeka unafanana na mimi wewe. Akafunga mlango wake, akatoka nje mara ya pili, akatoa kama dola 100, 200, akaambia shika, panda nauli, ondoka, nisikuone katika huu mji na usinitafute, niache na maisha yangu, mfuate mumeo kaburini. Dereva taxi anaona mama anainama chini, presha inampanda, ule uchungu, anadondoka pale pale, anazimia yule mama. Anakuja kijana anafungua, anamtemea mama yake mate. Dereva taxi anamwambia please please, basi samani samani. Anakuja anambeba yeye yule mama, anamuingiza kwenye taksi yake, anampeleka mpaka hospitali. Dokta anamwekea drip mama, anamfanyia huduma. Mara mama akazinduka. Baada ya kuzinduka mama akiinama chini, haamini kilichotokea. Mwanangu ndo ukanifanyia hivi? Ndo mimi au sio mimi? Sasa vile amekaa anaambiwa na dokta, mama punguza mawazo. Ambia mawazo dokta hayapunguziki. Huyu mtoto nilivyomlea kwa shida, huyu mtoto nilivyofanya kadha wa kadha. Basi kila anavyozidi kufikiria presha inapanda.
Mpaka ikampa kiharusi yule mama, akapooza hapo hapo. Alivyopooza ubongo umechanganyika na damu, akawa yuko sakarati ya maisha kwa mtoto alomweka miezi 9 tumboni. Akamwambia daktari, naomba unipe karatasi niandike wasia kabla sijafa, lakini huu wasia apelekewe mwanangu, muombeni tu asome ili karatasi. Akasema mimi ndo mama yako, sijakuzaa kwa bahati mbaya, na mimi nashukuru kwa sababu ya jicho langu bovu kuwa shetani, lakini wewe hujui mwanangu historia, ili jicho sio langu, ili jicho lako. Wewe ulizaliwa na khafifa albasar, nikakupeleka hospitalini ukatolewa jicho lako, nikaekewa mimi ili uwe mzuri ufurahie maisha yako, nikakuficha ili usikue kwa maumivu. Mimi ndo nimewekewa jicho lako mwanangu. Leo mimi nimekuwa shetani, mimi nikutakie maisha mema na watoto wako wasiokuwa mashetani. Nikuambie tu waila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin. Mimi nakufa, unaniua wewe, tutakuja kukutana siku ambayo Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Kwa heri mwanangu, kwa heri. Mama yule roho yake inamtoka, ndugu yangu Muislamu. Na wengi tumefikia hapo. Kuna watu wamewatukana wazazi wao. Kuna watu mwezi unaisha hata kitenge hajampelekea mama yake. Kuna watu mama zake wamechoka, hawali mpaka walime na hawana wanachokivuna, hata hela ya sukari mtu mama yake hana. Yaani kuna mtu mama yake akipita uamini kwamba yule ndio mama yake fulani. Kwa hiyo watu wamewatelekeza wazazi, watu hawana mpango na wazazi. Acha kuwahudumia, hata kuwapigia simu wazazi wako. Kuna baadhi ya watu walitiania zamani, anasoma kwa shida, insha Allah nikipata kazi, wa mwanzo mimi kumlea ni mzazi wangu. Anapata kazi tu, mama yake anakufa, anatangulia mbele ya haki. Yuko mwenzetu, kijana mwenzetu Saadi, ashara almubasharuna lahumul janna, waliobashiriwa pepo. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambia, inna ummi iftutilati afa utasaddaka anha, mimi nilikuwa na nia ya kumhudumia mamangu, mimi nampenda mzazi wangu, yani mambo yangu yanaanza kuwa kaa vizuri, ni wale wazazi wangu, mama yangu kafa, nimfanyie wema gani mama yangu? Mtume akamwambia usihuzunike, tasaddaka anha, hapo hapo ulipo mtolee sadaka mama yako, kwa sababu mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa mzazi wako. Ukisikia kaburini kuna manyoka, ukisikia kaburini kuna nge na marungu, Mtume anasema kuna jabali, kuna rungu kubwa, la udhuriba bihi aljabal la sara turaba, likipigiwa jabali muda huo huo linakuwa mchanga, na malaika ndo wanayakamata. Yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, watu wanapigwa kisogoni mpaka kinapasuka, wanapigwa mpaka usoni, nyuso zinaharibika, mateso makali. Unaweza ukakuta isha ya leo mama yako na babako ndo wanafanyiwa mambo kama hayo. Hao wanahitaji sadaka zako, hao wanahitaji dua zako. Usisahau kumtilia mzazi wako dua, ndugu yangu Muislamu. Tasaddaka anha, mtolee mzazi wako sadaka. Mzazi wako anakusubiri kwa hamu, na wewe ukiwa hutoi sadaka, hata wewe maishani mwako inaweza ikawa hivyo hivyo katika maisha yako. Kwa hiyo mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, mzazi wako anakuhitaji hata akiwa amekufa. Hata uwe mzee kama mzee Ndende, inatakiwa bado ujue wazazi wanakuhitaji sana kaburini, na hawana chakula zaidi ya sadaka. Unauona huu msikiti mzima hauna ushahidi wa kutosha kwamba sisi tukimwombea babako mamako dua zitampata. Sisi tunachukulia innamal a'malu binniyat, lakini wewe peke yako una ushahidi. Mtume kakupa tadhkira. Mtume anakuambia hivi, au waladin salihin yad'u lahu, yani wewe ukimwombea mzazi wako dua moja kwa moja inampata. Kwa hiyo mzazi mfanyie dua akiwa hai, hata akiwa amekufa mzazi wako. Mzazi sio wa kumwambia uffin. Ile kumwambia uffin, chukua tafsiri tatu, wala takul lahuma uffin. Tafsiri ya mwanzo ni marufuku kumwambia mzazi wako ili ni kosa kubwa sana. Tafsiri ya pili, usimwambie nusu neno la ubaya baada ya agizo lake.
Tafsiri ya tatu, usigune, usimwambie maneno hayo mzazi wako. Ukiwa umefanya hivyo umefeli. Na watu wengi hatufanikiwi kwa sababu chozi linalotoka la mwanamke, hasa awe mzazi wako. Nisikilize vizuri, machozi yamegawanywa sehemu tatu. Kuna machozi yanatoka kwa kumenya vitu vikali kama kitunguu, haya hayana mpango. Lakini kuna machozi yanatoka kwa sababu ya kufurahi. Mzazi wako au mama yako, kama siku moja vile unavyomhendo, unavyombembeleza, utafikiri wewe ni askari wake, mpaka mama yako akakumwagia machozi. Unajua kuna wazazi wengine, wallahi sikutegemea, yani sikutegemea huyu mwanangu huyu. Wallahi machozi ya mzazi wako, chozi lake moja linashuka na mvua ya baraka. Na ukisikia baraka huwa jundum min junudillah. Ukisikia baraka ni katika askari wa Mungu. Hebu niambie wewe, lini ulishawahi kuteremsha machozi ya furaha ya mzazi wako? Wazazi, ushakuwa mtu mzima na huna adabu nao, hivyo unavyoongea nao mtu anamswaga mzazi wake. Lakini jambo la pili vile vile, machozi ya pili yanayoshuka ni machozi ya huzuni. Mtu akipata mambo ya kumkera, machozi yanamteremka. Unajua chozi la mwanamke, unajua chozi la mama yako linaoshuka, huja na laana, huja na mikosi. Kwa sababu ya mke wako umemtoa machozi mama yako, alafu ushaenda sabilillahi, alafu unaswali, pengine ni alhaji. Wallahi, kwa sababu ya mkeo mamako kasusa ajala, kwa sababu ya mkeo mamako katoka hapa mjini kaenda kijijini. Mzee Ndende au Sheikh Haruna akinishika mkono wa kushoto na Sheikh Mkauja akinishika mkono wa kulia, wakinivuta mimi takiwa nisimame sawa sawa, nisikubali Sheikh Mkauja anivute wala Sheikh Haruna, nisimame balansi. Mwanaume hivi ndio inavyotakiwa. Hapa kuliani kwako kuna baba, kuna mama, hii ni pepo yako. Hapa kushotoni kwako kuna mke na watoto wako. Ukivutwa na mama simama sawa sawa, usivutwe na wazazi ukamkosa mke kwa sababu wanakutegemea wewe, na usivutwe na mke na watoto ukawakosa wazazi. Mvutano umekuwa mkali, basi afadhali uvutwe na baba na mama umkose mke na mtoto. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Muadhi bin Jabal, usikubali kuwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na mali yako na familia yako yote. Nani yuko tayari kutengana na mali yake? Nani yuko tayari kutengana na mke wake? Mke ni kitu gani mbele ya mama? Eti mtu ana gari yake, mama yake anakaa nyuma, mke anakaa mbele. Alokuambia maneno hayo nani? Hata wewe Uislamu haujawekwa mbali mbele zaidi kama unavyomuona mama yako mzazi. Hivyo ndio ninavyokuambia. Hata uwe imamu hapa, unajua kama unasali sala ya suna, unanisikia vizuri? Mamako akikuita acha swala ya suna, nenda kamuitikie mamako. Wewe unaona daraja dogo hili? Yaani wewe upo ndani ya sala kablia, ukasikia sauti ya mamako anakuita, ulama asema kata swala, nenda kwa mama yako. Wewe unaona mchezo? Wewe unaijua jihadi wewe? Si tushafanya jihadi. Sahaba ametoka Yaman bilmashi, kwa miguu. Sahaba sio mtu wa kawaida, anakuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amechoka, ashafa, mchafu, vumbi limetemka. Asma ya Rasulullah, wallahi jituka min al-Yaman, hemu nipeni maji ya kunywa, nimetoka Yemen mpaka Saudia kwa mguu ya Rasul. Watu bwana, umetembea siku ngapi? Haya, unataka nini? Asema wallahi jituka liubayi'aka ala alhijra waljihad, mimi nimekuja hapa ya Rasulullah, nimesikia hapa umeandaa kundi linaenda ribati, linaenda kupambana kwa ajili ya Mungu. Wa ana ajidu riha aljanna, na mimi naisikia harufu ya pepo huko Uhudi. Kwa hiyo mimi nataka niende, uridu an urabita hatta amutu ya Rasulullah, nataka nikapigane mpaka nife huko. Mimi nasikia jihadi tu, niko mwanaume, niko na panga, nataka kwenda jihadi ya Rasulullah. Angalia Mtume anamtizama sahaba kachoka, anamgeukia anamwambia, awalidaka hayy, Umekuja kijana, jeshi halijakamilika, linahitaji watu, dini inatakiwa kutetewa. Huu ndio mwanzo wa Uislamu. Maadui kibwana wamejaa, lakini nakuuliza wewe, wazazi wako wako hai? Ambia naam, yuko mamangu mzee kachoka kweli kweli, nimemwacha na mimi ndo nilikuwa masulia wake, lakini nilivyoisikia dini ya Mungu nikaona Mungu naye ana haki zake. Mtume anamuuliza aturidul janna, wewe unaitaka pepo? Ambia naam ya Rasulullah, ndo maana nikaja. Ambia iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman, hiyo pepo umeiacha Yemen hiyo. Fajahid ala walidaik, hiyo jihadi kapigane kwa kuishi ukwema na mzazi wako. We uendi na jeshi, nenda kakae na mzazi wako nyumbani. Haya maneno ya Mtume swalla sallama. Hiyo pepo unaoitaka ipo chini ya miguu yake, nenda kamhudumikie mamako. Leo hatuna umuhimu na wazazi. Kuna bwana mmoja anaitwa Uwais Qarni, yaani huyu ukimuita sahaba sawa, ukimuita tabiina sawa. Huyu alimwandikia barua Mtume akamwambia, mimi nataka nije hapo, nikishakuja hapo ili niwe orodha ya masahaba. Kaanna Allaha aradha qulubi alibadi fakhtara qalbu ashabi Muhammadin lirisalatihi. Masahaba wamechaguliwa hawa, nataka niwe orodha ya watu hawa, wana jukwaa lao siku ya Kiyama. Sasa huku nina mama, Mtume nije? Mtume akaambia, mwanangu kaa huko huko, usije hata usinione mpaka nife, usipate ishara hii. Hivyo Mtume ambia naam. Mtume siku ya kufa alitoa bishara, akawaambia masahaba, kuna bwana mmoja wala yeye si sahaba, anaitwa Uwais. Huyu bwana mkimpata popote mwambieni akuombeeni dua. Yaani huyo dua zake Mungu kaziweka open, hazina pazia, akachukueni dua kwake. Ala, naam. Mtume akafa akasema faza fulani, huyo jamaa amefanikiwa. Maneno ya mwisho mwisho ya Mtume hayo. Amir al-Mu'minin Umar, Mtume asema li anna Allaha wada al-haqqa ala lisani Umar kana yantiku biha. Utume ungeendelea angepewa Umar. Umar alikuwa akisema maneno anasapotiwa na Qur'ani, daraja yake malaika wanamtambua Umar. Lakini Umar alimtafuta Uwais amuombee dua. Akaenda siku moja sehemu hizo, anauliza kuna mtu mmoja anaitwa Karni hapa, yuko wapi Uwais? Akaambia Uwais au yule mchungaji, sio mtu maarufu. Ambia ndo huyo huyo ninayemtaka. Kufika pale anaambiwa unaitwa na president wa dunia nzima Umar. Anatetemeka, nimefanyaje? Sijai kumuona maishani. Akaambia usiogope Uwais, na kuomba uniombee dua. Uwais ukaogopa, mimi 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 tena? Ambia naam wewe. Mtume alituambia siku anakufa wewe unaishi vizuri na mzazi wako, tuombee dua. Kwa hiyo naomba uniombee dua, nishike kichwa Uwais. Anamshika Amira al-Mu'minin, anatetemeka, na kila dua Umar aliyotaka kwa Uwais yote imekuwa makabuli. Baadhi ya watu wanasema Uwais siku ya Kiyama ataitwa, ataambiwa Uwais, itakiwa watu waombee shifa. Unaona ili kundi kubwa, ataletewa kundi kubwa, ambia wote hao wamehukumiwa na kwenda motoni. Sasa wewe waombee shifa Uwais. Uwais atanyosha kidole chake, yani kila yule ambaye ataenewa na kidole chake amesalimika, yule ambaye amekosa kidole chake ameumia. Amefikaje daraja hii? Alikuwa akitendea wema wazazi wake. Min abarra albir, miongoni mwa wema kwa wazazi, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tuswalu illa bihima. Miongoni mwa kheri kwa mzazi ni kumtilia dua na kuunga koo ambayo sababu ni wao. Yani baada ya kufa mzazi wako, ishi vizuri na dada zako, ishi vizuri na kaka zako, watafute shangazi yake babako, mtafute dada yake mama yako. Yani ukikaa nao kwa vizuri, hii ukhuwa fi nasabu, huu ukoo katika nasabu, hizi kheri zinaenda kaburini kwa mzazi wako. Lakini wazazi wanakufa, unaanza kukatana na dadako, hamuongei, mnaenda kuongea mahakamani kwa sababu mnagombania nyumba ya urithi, nyumba timtimu, watoto mnatoana roho, hamuelewani kwa sababu ya walivyoviacha. Hizi shari zote zinawaendea wazazi kaburini. Msiwe wabaya.
Kwa hiyo nasema hivi, yule ambaye aliondokea na wazazi wake hakupata radhi zao. Kwanza ukimjua mtu hana radhi na wazazi wake, usikubali kufanya biashara naye. Wallahi nasema jamani, nipo makama ya Mtume. Yaani ukimuona fulani hata kama awe ni shekhe msikitini, huyu hakuondokewa vizuri na babake na mamake, usije ukafanya partner naye katika kazi, atakutia shoti. Wallahi hamfanikiwi, si mnaokota okota tu. Bwana, tufungue duka la pamoja, duka siku mbili lote limeungua shoti ya umeme. We konda eti daladala dada zinakufa, ufikiri utapata faida? Huyo konda uliomweka getini hapo, huyo konda mshika pesa, mvuta bange, kamtukana mama yake, upati hata shilingi, upati hata shilingi. Hata hizo ndoa zinayumba. Huyo mwanamke mwenyewe kiburi kwa wazazi wake. Wewe unamuoa mwanamke hana radhi za wazazi wake, unaokota okota tu. Ogopa kumpata mtu huyo. Na ukitaka kheri, mtafute mtu ambaye anamheshimu mama yake, anamnyenyekea mama yake, anampenda mama yake, anaombea dua wazazi wake, anawatilia sadaka wazazi wake. Ukiwatilia sadaka, unafungua maisha yako, unahimidiwa mambo yako, yuhmadu uqba. Kila yule ambaye amempoteza mzazi, kila yule ambaye, yani qissatun walidai, qissatun taktubuha ant watarwiha auladak, yani vile unavyoishi na wazazi wako, kizazi kitakachokuja ndo kitakavyoishi na wewe. Ikiwa wewe ulikuwa fedhuli kwa wazazi wako, uwasaidii. Unajua inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction. Kuna wazee wengi humu wanalalamika sana sana humu, yani mimi naumwa, mtoto wangu haji kunitizama, yani mimi naumwa, eti anamtuma mfanyakazi anipeleke mi hospitali, mi mama yake. Wewe huyu mtoto alivyokuwa mdogo ulimjali? Mwanao unasikia ana homa, ulishakuja kwamba nipe mtoto wangu nimpeleke hospitalini, au ulimtoa dereva, mpeleke mke wangu na mtoto? Kama atadinu tudanu. Na hata baadaye huyu mtoto akifanikiwa naye anafanya hivyo hivyo, dereva peleka mama, dereva peleka baba, yani hivyo hivyo ulivyofanya. Kwa hiyo ukitaka wewe mzee wangu utetewe, au wewe kijana mwenzangu ushikwe mkono vizuri na mtoto wako, akulinde, akutetee, akulishe, akuvishe, na wewe mtekelezee kheri hizi mzazi wako. Ukiona wazee wanalelewa na watoto wao, waliishi vizuri na wazazi wao. Ukiona watoto wako hawakutumia hata shilingi, na wewe ulikuwa hivyo hivyo, na hakuna hata mtu mmoja asema mimi nilisimama bega kwa bega na wazazi wangu. Unasimama nao kimaneno. Wewe ishu zako kuwa Idi si imepita juzi hapa, mtu anauana, watoto hawana nguo, watoto mke wangu hajavaa, lakini mama afikiri. Na watu wengi wameanza kujengea kwanza wake zao kabla mama zao. Mimi namshukuru Mungu kwa kuhamasisha. Mimi nyumba yangu ya mwanzo kabisa nzuri nilianza kumjengea mama yangu, na kila gari yangu ya kwanza nzuri kabla ya kupanda mke wangu anaanza mama yangu, na kila kitanda ambacho ni kizuri nimenunua cha kwanza anaanza kulalia kwanza mama yangu, kisha mke wangu. Yani huo ndo mpango uliokuwepo. Mimi kuna mtoto wangu alimkosea mke wangu, yani mama yake, nikamsamehe yule mtoto, lakini kosa lile lile akamkosea mama yangu mimi ambaye ni bibi yake, sivyo? Na akifa itakuwa zaidi, labda nitangulie mimi, na huu ndio ukweli usiopingika. Sasa shimeni kila mmoja, na isiishie leo, awe ana tabia kila akiswali sadaka hii sema namtolea mzazi wangu. Kama ni mtu mzima yupo kijijini, leta toba. Kwa nini mimi niko mjini? Mbona niko na mke na mtoto? Mbona mama yuko kule? Hii tabia gani? Waislamu, mimi nimeishi hapa Kiwalani miaka 10. Hii miaka 3 tu ndo nimehama. Wallahi, Allah ni shahidi, nipo katika makama ya Mtume Muhammad. Mama yangu mimi alikufa macho, sina hata 100. Nilienda mbio, nilikopa, niliazima, nikamtoa kijijini nikampeleka kule CCBRT akafanyiwa operesheni. Mama aliniombea dua akanambia utafanikiwa mwanangu. Kipindi hicho ni laki tu, lakini habari yake nzito, jicho moja. Kisha yule mama yule nikamwambia, kilichokuua we unalima mavumbi moshi, mimi sina maisha, njoo da hapa. Yaani kama nitakunywa uji tutakunywa wote. Na wallahi akaja mama, ile kazi sina, mchana mimi nanywesha uji, usiku mara hatuli.
Mama anambia, mwanangu, bora ukukuruke tu na mke wako, wacha mimi nirudi kijijini. Namwambia mwache arudie kwao, mimi nitakaa na wewe, uende kijijini ukafanye nini? Mama analia na mimi najificha pahala analia, sema Mungu nisaidie, angalau huyu mama kabla hajafa nimsaidie, kwa sababu huyu mama single mother huyu kanilea bila ya baba, huyu mama huyu kapata tabu sana huyu mama, kwa nini mimi usinifanye babake nikampumzisha? Ya Allah. Allah, nilivyokaa na mama akafungua kheri, yanitokea hivi nilivyo, wallahi sikuwahi kumwacha mamangu mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi. Wewe una kila kitu, lakini kila saa mamako akikupigia babako, vipi nishuke kidogo, subiri subiri, uende wapi? Ah, kisirani kweli kweli wewe. Tumeteleza jamani, tumeteleza, hatujateleza? Tumekosea sana, hatuna kheri. Toba yetu, toa hiyo shilingi 10,000 yako. Utakufa maskini, utapatwa na matatizo, utapatwa na kesi, kwa sababu huna heshima na nidhamu na wazazi wako. Unaongea vibaya mpaka wenzio wakwambia, bwana mshikaji, mama yako huyu bi mkubwa huyu, bwana saa nyingine wanasumbua. Wewe mama yako anasumbua, una kheri gani wewe? Lia na nafsi yako, jitahidi tena hapa. Kama huna sadaka, ilaumu nafsi yako. Leteni hapa tuombe dua maalum kwa wazazi waliotangulia mbele ya haki na hao wa dunia. Sema hii sadaka ya Rabbi ifute makosa yangu kumkebehi mama yangu, na tubu ya Rabbi kuwatanguliza wasiokuwa mama yangu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Namwomba mtu wa kwanza mwenye shilingi 10,000, mwenye shilingi 20,000, pengine hii ndio ikawa toba hii. Na ukiwa mzito basi we ni mzito maishani mwako. Utaiona 2,000 mbele ya mzazi wako ni kitu, utaiona 200,000 mbele ya mzazi wako ni kitu, hivi si kitu mbele ya wazazi wenu. Na biashara tunazo, na biashara tunazo. Pale anapotajwa mzazi itakiwa usisimke, ujue ulipotea njia wewe, ndio maana ukai sawa. Yaani watu wanakuona tofauti, huna hata mvuto. Watu wakiitwa kwenye kazi wewe unaahidiwa upati. Huyo mzazi wako umeishi naye vipi? Kidogo tu mshaanza kupanikiana ndani, mbona kuna vurugu, agombana na mzazi wake, hasa watoto wa kiume. Mtu wa kwanza yuko wapi? Aje mtu wa kwanza na sadaka yake kwa haraka haraka, kwa ajili na mimi pia vile vile nianze sadaka yangu kwa ajili ya mzazi. Mwenyezi Mungu amtawilishie umri mzazi wangu. Semeni amin. Wewe si utaki kumtolea, lazima utaziitikia amina tu hizi. Na Mungu anipe kheri yake. Semeni amin. Haya, inshallah kheri. Mwingine aone wivu, mimi nimeanza, mwingine aone wivu inshallah. Barakallahu fikum. Mtu wa pili yuko wapi? Mtu wa pili yuko wapi? Hamna au? Mtu wa pili yuko wapi? Mtu wa pili yuko wapi Waislamu? Mtu wa pili yuko wapi anayemtilia kheri mzazi wake? Maanake wote hapa hakuna asokuwa na mzazi. Maanake kama we hauna mzazi basi we utakuwa Saina Adamu alayhi salam. Sasa inawezekana we Saina Adam bwana. Haya, tujeni sasa. Leteni sadaka kwa sababu ya wazazi wenu. Lazima wazazi wenu muatilie sadaka. Tuombe dua kwa sababu ya wazazi. Najua kuna baadhi ya watu muwana mambo, mimi mzazi alinikosea, mimi mzazi alinitukana, mimi mzazi alinivunjia ndoa yangu. Mimi nakuambia mzazi mbele yako akosei, wakubwa hawakosei, ndivyo sivyo? Huku tunakuja kwa haraka haraka na kupa simulizi moja. Yuko bwana mmoja alienda kwenye swala ya Ijumaa. Wakati amekwenda kwenye swala ya Ijumaa, huyu bwana wakati amekwenda kwenye swala ya Ijumaa, ana babake ni mgonjwa kijijini. Tia nia huku unaleta hii sadaka, umtilie nia ili tukiomba dua ya pamoja. Mzee Mtawa, hapa ndo pahala pa kukopa wazazi bwana. Uko kaburini unaweza ukakuta usiku wa leo halali mzazi wako. Unaweza ukaitoa sadaka, usisubiri kesho kwamba saibu kwenyewe ya kuamkia chai sasa. Lete 500 usiku wa leo alale vizuri. Hizi amina za Waislamu hizi zinaweza zikamstiri huko aliko. Basi huyu bwana siku hizo Waislamu akampigia babake kijijini simu, akamwambia baba, mimi nakodi chumba cha pili, Ye uwezo wake chumba kimoja, ana mke na watoto wake wadogo wawili. Njoo huku Dar es Salaam tukae pamoja. Mzazi akashuka wa kiume, akaambia mke wake, mimi naishi na babangu kwa sababu babangu hana mke, anateseka. Asante, asante. Saa zenyewe za Kichina hizi. Wo, haya. Umeona sasa, inawezekana hii saa imeelewa uchungu wa mzazi. Inawezekana imeelewa mpaka ikaanza kuharibika sasa ukatajwa mzazi. Basi Waislamu, yule mzazi alivyokuja, huyu bwana akakodi chumba cha pili. Yaani kachukua upande una vyumba viwili. Chumba cha kwanza akawa analala babake, chumba cha pili analala yeye na mke wake na watoto wake wadogo wawili. Mtoto mmoja mdogo wa mwaka mmoja na nusu, mwingine miaka 4. Ikafika siku ya Ijumaa aende kuswali. Akachukua wale watoto wake wawili, mmoja akamwambia mke wake, valisha pampers huyu, naenda naye kuswali. Hata kusumbua? Ah, hasumbuagi huyu. Akamwambia babake, mzee, jiandae basi tuende kuswali Ijumaa. Mzee akamwambia mwanae, baba, leo pressure imenipanda, hizo ganzi, yani leo mwili unauma siwezi. Akamwambia swali hapa hapa basi, miwacha niende hapo Ijumaa, si mbali. Kufika kwenye hutuba ya Ijumaa, yani hutuba haijaanza, yule mtoto mdogo kaanza kusumbua, anaanza kulia. Huyu bwana akaona hii swala nitaiharibu, watu sitowapa utulivu kama tulivyoswali, kuna mtoto alikuwa akilia kule. Akasema wacha nimrudishe nyumbani, alafu nitarudi na huyu mkubwa. Kwa hiyo akarudi nyumbani muda ambao watu hawajamtarajia. Itakiwa arudi saa 8, saa 9, akarudi saa 5 kabla ya sala. Lakini kurudi nyumbani, kuingia chumbani mwake, akamkuta babake mzazi yuko uchi wa mnyama na mke wake kwenye chumba chake, kwenye kitanda chake na mke wake. Kwanza alishtuka. Vipi tena? Akimtizama mzee, hataki hata kuangalia. Huyu mzee vipi? Baba vipi? Alafu ukiangalia mimi ndo mtoto wa mwisho sasa. Anaambia mke wake, mke wangu kulikoni? Samahani mme wangu, nimeteleza. Anakuja kwa mzee, mzee hata wewe. Ambia mwanangu, shetani amenichukua baba. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Sema mwenyewe, na ulivyokuwa waruwaru ungefanyaje? Unajua mwenyewe. Asa, sasa mimi hapo naua mzee, unamuua nani? Yaani hata hajamaliza kile kitoto kidogo kinauliza, baba, kwani babu na mama wanafanyaje uchi pale? Akaambia akamuite anko. Anakuja mjomba pale. Ambia anko, unaona haya mambo meusi? Nimechanganikiwa au? Ambia haya ni kweli bwana, wala hauoti mabichi. Akaambia sasa sikiliza, huyu mzee kashanikosea sana na mimi sina cha kumfanya, lakini hili tukio litaniuma. Unajua mke anauma, tena atembee na baba. Hata huyu mke nikimwacha huyu mzee namchukuliaje? Ashaharibu memori yangu. Mzee nashukuru, ila mimi wallahi naenda kujiua, yani sina choice nyingine. Mjomba akamwambia huo ni ujinga. Mtu akitenda kosa wewe usikose zaidi, utakufa kafiri. Na unachoshtuka wewe nini? Yule babako msamee. Mzee unasemaje? Ambia msamee. Asosamee asamehewi. Na binadamu hawakamiliki. Puuza tu, lugha leo, kaushia tu, potezea tu. Ambia mzee umeaonaje? Ambia kawaida tu, puuza. Sasa utakamfanyaje babako? Unaweza ukamlipa kukuzaa wewe? Unajuaje kama alifungwa kwa sababu ya mimba ya mamako? Unajuaje wewe? Akapigwa maneno, akasema hapa cha msingi lazima nimsamee mzee. Twende bwana. Uko fiti? Niko fiti, twende. Kuja anamkuta mzee shwaini, kakomba kila kitu ndani ya nyumba, katembea muda ule ule. Kumuona mke, mke kakomba naye kila kitu, afu mke kambloki, baba kambloki. Hapa akazidi kuchanganikiwa. Sasa ndo wanapendana sana, wameenda kufunga pingu za maisha au vipi? Si hujanieleza sawa?
Alilia sana siku ya mwanzo, analala kwa tiles baridi kweli kweli, lakini aliendelea kuwasamehe. Mwezi wa mwanzo wapatikani, wa pili, mpaka mwezi wa 7 ndio yule mke anampigia simu, halo, nani? Mimi mama fulani, samahani, unajua mambo ya kibinadamu, nisamee bwana, nipo chini ya miguu yako, mimi niliogopa nikajua utanifanyia jambo. Yaani anaongea vile akitamani maneno atakayowashiwa hapo, nitakuroga ndio. Lakini yule mwanaume wa Kiislamu akamwambia, mama relax, mke wangu relax, wallahi nikusamee fi dunia wal akhirah, sina kinyongo hata kidogo, na ninakuheshimu. Allah asema wala tansaul fadla bainakum, msisahau hisani zilizopita. Basi nilala na wewe kitanda kimoja, tukapika tukapakua pamoja, tukashare pumzi zetu, umesababisha naitwa baba mimi, sikusahau. Futa kosa, ujamaa uendelee, usivunje ujamaa kwa sababu ya kosa, watu hawaishi hivyo. Sikusahau, yani nimekusamee baridi kabisa. Umenisamee? Ambia kabisa. Basi naomba nije nikuone tuishi. Akaambia sasa hilo mtihani, lakini nimekusamee, ila kaa huko huko na nishakupa talaka, na Mungu akupe mume mzuri kuliko mie, na ukipata mume kadi ya harusi niletee, nitachangia na ninakuombea dua. Unayo namba ya mzee? Ambia ninayo. Hapa basi toba ya ilahi, kumbe anayo namba, wanawasiliana, lakini sijui alipo, nitumie namba yake. Anampigia mzee wake, halo, kwanza kakata, apiga yeye, akatuma message, mzee pokea, nakupenda mzee wangu. Ngoja tu nipokee. Unaogopa watoto wenyewe wa siku hizi. Halo mzee, halo. Akamwambia mzee wangu, kwanza relax, nakupenda sana babangu, nakuheshimu sana, mimi ndo mkosa, wewe hujakosa, watu wakubwa hawakosei. Inawezekana nimekutoa kijijini, haikuwa nia yako, nimekuweka kwa mijina mke ya mjini, imekuchanganya, unajua tena hujai kuona mambo kama hiyo. We babangu, yani hata ungefanya mara 10, we bado ni babangu. Na hili jambo liko chini ya meza, sijamwambia yoyote katika ukoo wetu, siri yangu mpaka nakufa. Nakupenda sana baba, relax baba, na nisamee siku ya mwanzo kama kupaniki ile kukuuliza. Wewe ni mzazi wangu, nataka radhi zako. Wewe unaweza hili? Mpaka baba asema, baba unaongea kweli mwanangu? Ambia kabisa baba yangu, sio kwamba utaka kuniua. Manake watoto wa siku hizi wabaya. Yaani kuna baadhi ya vijana washawatangazia wazazi wao wachawi. We mama mchawi, tena wewe unangombanisha na mke wangu na nitakuua. Yaani kuna baadhi ya wazazi, yani akitaka kupita akiona mtaa yule, yule baba yule ataweza akanikata hata panga. Yaani anakukimbia wewe. Hakuna watu washaita wazazi wao wachawi eti kisa sababu ya mwanamke. Wallahi tuna laana kubwa sana. Yaani mama, mimi nishapata kesi nyingi, mama analia. Kuna mama mmoja alikuwa hapo chini Kiwalani. Yaani mama yule alikuja akanifungulia matiti yake. Nikamwambia mama vipi? Haya matiti haya mwanangu, haya kama sijakunyonyesheni haya. Haya haya, mimi mchawi mimi. Basi mpaka na mimi nikatokwa na mchozi. Tena yule mama ameongea kisa kimenitia huzuni, akasema mimi nimepata tabu kumlea huyu mtoto, mimi babake alinifanyia dhulma, babake ipo juu ya kifua changu, amekuja mke mdogo ndo alontoa kwenye ndoa, yani yupo juu ya kifua changu, akapigiwa simu na mkewe mdogo, yani akatoa wake kwangu, akaenda kwa yule mwanamke mwingine, akaniacha mimi, anaenda kustareheka na mke wake. Nimedhalilishwa mimi, nimepigwa na hii mimba yake, nikajua sitomzaa salama huyu mtoto. Lakini leo nimemlea, leo mwanangu kanifukuza kwake, anasema mimi namroga mke wake, mimi namroga mke wake. Haya makosa makubwa sana. Basi yule bwana akaambiwa na babake, kama umenisamehe basi mwanangu nije tupeane mikono. Akaambia babake, nakuheshimu sana, nakupenda sana, ila baba hutokuja kujua ninapokaa Na hutokuja kuiona sura yangu mpaka naingia kaburini. Na si kwamba uadui unaendelea, naogopa kumbukumbu. Yaani kumbukumbu mbaya usiombe. Maanake nikikuona hivi nitakumbuka ya zamani, mi binadamu naogopa kukukosea. Lakini ukipata shida niambie, mi muamala dakika na kutumia. Nikifa baba, ukisikia nilipo njoo unizike, kifo hakina siri. Na wewe ukiumwa nitakuja, ukifa nitakuja. Nakupenda sana babangu. Mpaka leo jamaa anaishi hivyo na mzee wake na anamsaidia. Hii ndio njia ya kuishi na wazazi kwa wema. Watolee sadaka, waombee dua, njoo kwa Sheikh Mkauja hapa, mpe pesa, mtie fatha na wazee mara kwa mara. Kumbuka wazazi wako sana, Mwenyezi Mungu atakunyoshea rehema zako. Wale ambao wametoa sadaka zao sababu ya wazazi wao na msikiti, Mwenyezi Mungu awatosheleze na awafungulie maisha yao. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.